Attention, attention, please.
This is Mambo Mseto.
Recently Ezekiel Mutua ameban nyimbo kadhaa, mojawapo ni pamoja na Timi na nyimbo zingine. Hii trend ya gengeton kwanza unaizungumziaje?
Yani mi unajua kimziki I don't have a problem with anyone, sababu the song ni kama song ambayo nilitoa nikianza career yangu. I might not do the same song saizi sababu niko in a different space. Na kila wakati watu wanazidi, people grow. Kwa hivyo of course kuna mambo ambayo tunaweza rekebisha, lakini banning these boys na kuwafungia milango na kuwa just condemning them, ifai.
Haifai.
Haifai.
Iwapo ungeambiwa urekebishe, ungeambiwa urekebishe kitu gani?
Ningetaka kwanza kuongea nao nijue what space they are in as people. Sababu saa zingine watu wanasahau kuwa wasanii pia ni watu. Wanaishi kila siku, wako na changamoto zao, wako na maisha zao, wako na, unajua, wako na past, wako na upbringing, yani mambo ni mengi. Kwa hivyo ni vizuri kwanza tujue who they are. Alafu sasa kutoka hapo itawezekana tuongee nao tuone mbona wanafanya hizo mziki. Si eti ni mziki mbaya actually, sina shida. Lakini
But watu wamekashifu lyrics, hata wananchi wa kawaida wamekashifu.
The last one, Tarimbo, was a little bit harsh.
unajua, hapana, let me tell you something. Heri ule mtu ambaye ako real, right? Unakutana na hivi anakwambia ukweli wake kuliko mwenye ni hypocrite. Na hiyo tabia wa Kenya tuko nayo sana. Kwa hivyo pia ni funzo kwetu sisi wenye tuna feel tuko very righteous.
Okay. So what?
Tujiangalie pia roho zetu if we are being honest.
Okay. So is it okay for these new artists kuimba wanachokiimba, kuimba ulevi ama utumizi wa dawa za kulevya, kuimba kuhusu ngono wazi wazi, kwako wewe unahisi kwamba ni sawa?
Mi najua hivi wanatafuta riziki yao just like everyone else.
Kwa njia hiyo.
Yeah, sababu
Mtu anakuuliza mbona unatafuta riziki na uimbi matusi?
yani that's the space they're in, na hapo ndio tunafaa kutafuta suluhisho.
Riziki unapata wewe?
Riziki napata kivyangu kidogo ambacho napata, nashukuru sababu nafanya kazi, unaelewa, na najitahidi, na nikiitwa kwenye show, yani I do my best and I give everything.
Okay. So we kama mtu ambaye umepita kwenye hiyo njia, wewe ni role model. If you are asked to talk to them, not only them, even upcoming artists who are listening and maybe are planning to do the same, what advice unaweza waambia, ama kitu gani ambayo unaweza waambia warekebishe ili wasi face hizi changamoto za
Yeah. Yes. Yes. Yeah.
Kuwa banned every left, right and center, watu kuwa criticize hapa pale.
kuwabanda ama changamoto za kashfa?
Mambo ni mengi, lakini the most important thing ni inafaa wanyenyekee kidogo, watafute watu ambao wako na experience kwenye game kidogo tu.
Mentors.
Not that we have all the answers, lakini kuna kitu cha maana ambayo ukimtafuta mzazi atakwambia hapa na pale, unaona, and you benefit. Kwa sababu unajua saizi unaweza kuwa unavuma hiyo young, uko na miaka 20, lakini you're not going to be 20 forever. Itafika wakati utataka kuwa mzazi wa mtu, utataka, unajua, ku create wealth, not hype, not fame, but unajua kukuwa na influence ya maana. Exactly. Kwa hivyo waache kuangalia tu leo, waangalie kidogo pia siku za usoni.
Future.
That's a good one. Kuangalia usoni.
Very, very good advice.
Maanake tunafikiria sana short term badala ya kufikiria kesho itakuwaje, you know?
Right. Exactly.
All right. Now, you're here to dominate, but before you dominate, watu wana kiu na muziki wako.
Yes.
You know, you're just that outstanding artist kwa wasanii wa kike, but watu pia wanahisi kwamba hauwapatii enough. Me being one of your fans, I feel like you haven't given me enough.
Really?
Yes, you haven't.
To say
Haujanipa enough, dada. Is it mapenzi? Is it mahusiano? Is it maisha ya ndoa? Ndoa inakwamisha?
kitu, acha nikwambie.
Niambie ukweli kwanza. Ndoa inakwamisha?
In fact, since I did my traditional wedding, ndio nimefanya mziki, a lot of music since then, more than before.
Oh, really?
Oh yeah, hata unaweza ukachunguza.
For real, like for real, real, real?
Yeah, for real, real, real.
Okay, yeah.
Kabisa. Sababu ndio nimefanya Chum Chum, nimefanya Addicted, nimefanya mziki nyingi sana.
Oh, yeah.
Chum Chum was amazing.
Umeziachia.
Nimefanya Accelerator hii recently na Cancel. Kwa hivyo nimekuwa nikiachia mziki.
Nitayarishie hiyo accelerator by the way, my DJ.
To accelerate kidogo.
Lakini nilikuwa nimesafiri.
Sababu pia lazima tuende tufanye kazi zingine. Unajua purpose ni nyingi, vitu za kufanya ni nyingi, na lakini sasa nimerejea. Bado tuko studio, mziki tutatoa, msijali, tuko pamoja. Lakini I also released a song nikiwa US, inaitwa Feel Me, it's on my YouTube channel.
Yeah, I know.
Kwa hivyo tuko kazini.
Watu wako feel. Okay. Now napenda jinsi ambavyo pia wewe ni msanii ambaye unaimba, unafanya hivi, but you also inspire and aspire to empower other people.
Right.
Now tell us about Dominate.
So Dominate ni movement ambayo naanzisha. It's an event actually, na event hiyo iko na a lot of things yenye zitakuwa involved. Iko na Q&A session, iko na pia kutakuwa na a film ambayo tutakuwa tuna showcase, itakuwa pia na mziki, itakuwa na guest speakers, and the whole agenda of this event kivyangu nikiangalia, one of the biggest challenges tuko nayo as a country iko kwenye mindset. Tukiangalia hata mambo yetu ya politics, najua it's something people don't like talking about, lakini tumekuwa tukiona sana as a country we are not happy na ile leadership ambayo tuko nayo. Lakini pia ningependa tujirushie yani hiyo lawama kidogo, sababu at the end of the day our leaders are a reflection of the society. Vile vile tu mziki ni reflection ya society. Kwa hivyo tuache kujidanganya, tuache, yani musema hivi, and I tell my husband wakati wote, the same people ambao wako 1824 ndio wako kanisani. Hiyo ni fact.
True.
No kweli.
Very true.
Unaona? Na unajua mbele ya Mungu everyone is welcome. Na event nataka ikuwe tu kitu ya kunourish, sababu najua nimekuwa naongea na watu wengi sana. Space yetu ya entertainment imekuwa na kesi nyingi sana za brokenness, depression, disappointment, bitterness. Wasanii wangapi, mzazi wewe unajua, wameingia ndani ya depression?
Hey, wengi.
Hiyo si mambo ya kusherekea, si mambo ya kusema ati tuishi tu kwa hiyo hype.
Sad.
Unajua, we have to have discussions. Kwenye Q&A section tutakuwa na kama the Madhenges ndio watakuwa na address hiyo.
That is Wahu and
Na Nameless.
Wahu and Nameless. Sababu pia tuko na shida pia za kimahusiano. Unaona?
Yes.
Na hiyo pia ni shida ingine ambayo
Yes.
Gonga ndipo kabisa.
ni kubwa sana, na hata when we were doing Kadot
Hata Kadot pia anapitia changamoto, huwezi jua.
Wewe mbona unapenda kunipeleka kama mfano lakini wewe.
Hawezi jua.
Kadot
Hawezi jua.
Wewe shida yako nini?
umekaribishwa.
Is he welcome?
Ha, jamani.
Are we only targeting, are we targeting artists, mwananchi, young person out?
She's very welcome. No. It is an open event, lakini ni invite only.
Hey, Tuva.
Okay. Kadot amealikwa?
Like amealikwa.
Okay.
Amealikwa.